Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara Dr. Ashatu Kijaji amekitaka Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC kuhakikisha wanatatua changamoto za wawekezaji katika maeneo yao badala ya kuwasubiria wawekezaji ofisini kwa malalamiko. Maelekezo hayo ameyatoa leo Juni 23, 2023 jijini Dar es Salaam katika hafla ya utiaji saini wa mikataba 10 ya utekelezaji wa miradi ya kimkakati na mahiri yenye thamani ya dola za Marekani bilioni 1.805 ambayo sawa na shilingi trilioni 4.32.
Tunaendelea kufungua kila ambako nyewe mkisema tu hapa pamefungwa, sisi tunasema fungua, ili wawekezaji waweze kuwekeza ndani ya taifa letu. Milango yetu iko wazi. Hapa mmesema Dangote hajafika, hayuko Nigeria, yuko Tanzania, nimemwacha sehemu. Kuna sehemu fulani inako amepiga kelele, nimemuita, nimemwambia tukae hapa tuongee, ili uwekezaji wako tunauhitaji zaidi sisi wa Tanzania kuliko wewe unavyotuhitaji sisi wa Tanzania, kwa sababu ana uwezo wa kuwekeza pamoja. Kwa hiyo tumemuita, kuna sehemu tuna kikao naye saa 7. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho natamani kuwaambia, ndio lengo la Daktari Samia Suluhu Hassan, kuhakikisha tunafungua vile vyote vilivyokuwa vimefungwa bila sababu za msingi, ili sote tunufaike kama taifa.
Aidha, Dr. Kijaji amesema utiaji saini wa mikataba hiyo ni matunda ya juhudi za Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye amekuwa akitoa msukumo katika sekta binafsi na alihakikisha sheria ya uwekezaji ya mwaka 1997 iliyokuwa na ukinzani na sheria ya fedha imebadilishwa, hivyo kupata sheria mpya ya uwekezaji ya mwaka 2022. Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji TIC Gilead Teri amesema kwa mara ya kwanza inashuhudiwa TIC ikitia saini mikataba 10 kwa pamoja ya utekelezaji wa miradi ya kimkakati na mahiri ambayo itatoa ajira za moja kwa moja kwa watu 16,355 na zisizo za moja kwa moja kwa watu 200,000.
TIC ina jukumu kubwa la kuhamasisha uwekezaji kwenye sekta mbalimbali, hasa kwenye sekta na miradi ya kimkakati. Mikataba hii 10 ya utekelezaji inaashiria mafanikio makubwa ya uboreshwaji wa mazingira ya biashara na uwekezaji ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kuongezeka kwa ufanisi wa utoaji huduma kwa wawekezaji kwenye Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara pamoja na Kituo cha Uwekezaji, lakini pia kuimarika kwa mfumo mzima wa serikali kwenye juhudi za uhamasishaji uwekezaji hapa nchini, hasa kwenye miradi ya kimkakati.
Naye meneja mradi wa Wildflower and Oil Mills Azizi Omari amesema watahakikisha wanashirikiana na serikali katika kufikia lengo la kuzalisha mafuta ya kula nchini kwa 100% ifikapo 2027.
Tukitizama mbele kwa hali ilivyo, kwa tulivyopata fursa hizi, hata 26 itakuwa tumeshafikia malengo mazuri tu. Hiyo 27 itakuwa ni kumaliza tatizo lote. Kwa hiyo 26 itakuwa tumeshafika malengo na 27 itakuwa tumemaliza na kuweza kuacha Tanzania tu, hata Uganda, Kenya wataweza kununua mafuta kutoka kwetu.